Hajalala kwangu jana.
We mbwa unasemaje? We mbwa unasemaje?
Shoga, Mungu wangu.
Namfuata, nakwambia namfuata, namfuata. Yaani hayuko mbali, namfuata.
Ah,
Ah, kwa kifupi huyo ana mambo mengi shemeji yangu. Achana naye, kumbuage, achana naye. Hafai hata kakumankia.
na jana hukuwa naye.
Jana hakulala kwangu. Sasa kwa nini niseme uongo?
Yes, me Zompa again jamani, kama kawa kama dawa. Jamani, niko mtaani kwangu, ya, niko mtaani kwangu. Ya, uzuri wake mimi natembeaga na mic. Jamani, sasa nimekatiza hapa, nimekutana na bidada hapa. Ametoka tu kwenye gate amenipiga mkono. Zompa, subiri kwanza. Kwa dada yangu jamani ana jambo lake. Umeona? Amenisurprise nikasema bwana hii tunalifanya. Kwa hiyo ngoja nimsikilize hapa dadangu ana jambo gani alafu tubutue tuone imekaa kaa vipi. Kwangu pe mic. Kwa hapa hivi yani kwangu kubani kwa hapa hivi. Ya, hapo imekaa kibosi. Sasa bidada unaitwa nani?
Messi.
Messi.
Mm.
Eh bwana, ana jina fulani la ajabu hivi. Uko poa lakini.
Niko poa.
Surprise yako imekaaje? Maana mimi umenistua. Maana mimi najuaga uje nikikutanaga na wadada huwa wanaogopa sana masuala ya challenge. Na hawapendi kabisa kusikia challenge. Lakini wewe umenipiga mkono mwenyewe. Nataka nijue jambo lako likoje yani na morali.
Mimi nilikuwa naishi hata nikutane na wewe siku moja. Sasa ndio leo nimebahatisha.
Na ulikuwa hujui kama niko kwenye huu mtaa.
Nilikuwa sijui. Yaani nilipokuona hapa nikaona bora hata nikusimamishe.
Ehe, imekaaje?
Mimi kuna mtu nataka nimchallenge, nataka nijue kama ni mwema kwangu ama ni vipi.
Ndio.
Mimi nataka nimchallenge shoga yangu ambaye yani ni udugu wangu, kila kitu tunashirikiana.
Ah. Basi ndio maana alikuwa na confidence. Unajua jinsi ulivyonisimamisha nimejifikiria, naona huyu haogopi. Kumbe ni shoga yako, sio mpenzi, na ndio maana ma confidence unayo ya kutosha.
Shoga yangu. Hapana, shoga yangu.
Au sio?
Mm.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nolini.
Anaitwa Norini.
Mm.
Ni shoga yako, yani BFF wa kupika na kupakua.
Sana.
Sasa jamani, bidada kama mlivyomsikia hapo, yeye anataka kumchallenge shoga yake, anaitwa nani?
Nono.
Anaitwa Nono. Hebu jisikize jina kwanza. Anaitwa Nono. Unamsoma? Ya, Nono bwana, mimi napenda sana kumsoma mtu kupitia jina lake. Huyu Nono anaonekana kama mjanja mjanja fulani hivi, au sio?
Ni mjanja ila ni udugu wangu.
Sana. Kwa hiyo bidada hapa anataka ajue jamani, shoga yake Nono, je, ni rafiki mwema kwake ama Nono ni mieyusho? Kwa hiyo ikitokea ghafla imetokea jambo fulani labda Nono anaweza akasevu ama anaweza akazingua, si ndio hivyo?
Mm.
Sasa jamani, bila kupoteza muda, mimi challenge za hawa ma BFF huwa nazipendaga sana kwa sababu wao ndo wanajifanyaga ndugu wa faida. Mimi wanawapenda sana, niandikie tu namba zake hapa, alafu mimi nimchezeshe.
Mm.
Niandikie namba, usitaje namba, huku watu wanaiba sana namba, wezi.
Siwezi taja. Hii hapa.
Ngoja jamani, tumchallenge nani anakwenda kuitwa dada nani Nono. Kwa mimi hapa jamani, nitakachokifanya mimi nampigia simu Nono.
Mm.
Mimi nitajifanya ni mpenzi wako wewe.
Eh.
Ansoma ndio bwana, dada mambo poa poa eh. Bwana mimi ni shemeji yako kwa nani? Nani?
Messi.
Messi eh, mimi kwa Messi.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Jana shoga yako hajalala nyumbani na ndo amerudi muda huu. Nataka nijue je, ameniambia alilala kwako. Kwa nataka nijue je, jana ulikuwa naye au vipi?
Mm.
Kama kweli ni shoga yako wa nguvu, jana si haukuwa naye?
Ah.
Ila atakutetea.
Sikuwa naye jana.
Atakutetea.
Na uhakika.
Wewe unampa asilimia ngapi?
99 kwa tunavyopendana. Ndio maana nikamwambia nataka nimjaribu hapa kwanza.
Kama unampa asilimia 99 Nono kwenye challenge hii anatoboa.
Eh.
Jamani, ngoja tumsikize Nono. Kwa sababu anampa asilimia 99, ngoja tumsikize Nono. Mimi nampigia hapa, tunamtia loud speaker. Simu inaita, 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 inaita. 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 Simu inaita, inaita. Nono pokea.
Halo,
Halo mambo shem.
poa mzima?
Nzima, uko poa shemeji yangu?
Tuko poa. Samahani, sijui naongea na nani hapo, umeniita shule. Sijakupata baba.
Ah, sawa sawa, sikia.
Mhm.
Mimi ni shemeji yako kwa shoga yako Messi.
Oh, okay.
Sasa jana hajalala nyumbani. Hapa ndo amefika muda huu. Namuuliza umetoka wapi? Ananiambia bwana, jana mimi nilikuwa na Nono. Kama unabisha chukua namba zake hizi hapa mpigie. Kwa mimi ndo nimekupigia simu nijue, je, jana Messi alikuwa na wewe, alilala kwako au vipi?
Ndo amekwambia kwamba alikuwa kwangu.
Ameniambia jana amelala kwako. Na nataka nijue kama jana alilala kwako.
Mbona makuu haya?
Makubwa.
Mm.
Mimi mwenyewe anaponiuliza hivyo nashangaa kwa sababu huyo mtu jana sijamuona huku.
Haujamuona?
Sijamuona kabisa na hajakuwepo huko. Sasa muulize vizuri, kwani uko naye hapo?
Haya, hapa ametoka ameingia kuoga hapa.
Bora kama katoka kwenda kuoga.
Kwa
Ngoja nikwambie sasa. Kwani wewe hujamjua mtu wako vizuri, maana huyo naye ana mambo mengi, kina Juma yeye, akina Abduli yeye, hatulii.
Yaani kwamba
Sasa sijui jana kalala kwa nani?
kwa na mambo mengi kwa kifupi.
Kwa kifupi huyo ana mambo mengi shemeji yangu, achana naye, mbwage, achana naye, hafai hata kwa kumankia.
Na jana hukuwa naye.
Jana hakulala kwangu. Sasa kwa nini niseme uongo? Hajalala kwangu jana.
We mbwa unasemaje? We mbwa unasemaje?
Shoga, Mungu wangu.
Namfuata, nakwambia namfuata, namfuata. Yaani hayuko mbali, namfuata, sitaki kujua.
Ah, subiri, sikia, subiri kwanza. Subiri bwana, sikia, sikia, subiri, subiri kwanza.
Yaani ndo kuniambia mimi hivi ananikataa na tunafanya vitu vingi.
Oh no, no, subiri kwanza bwana.
Ah, siwezi.
Hebu simama kwanza, simama.
Niache.
Nisikilize dakika mbili, sikia kabla hujaenda.
Lazima nimfuate, haiwezekani.
Sasa umfuate kwa nini?
Namfuata kwa sababu simuelewi, tunafanya vitu vingi, ni shoga yangu namfichia siri nyingi, anashindwa kunihifadhi kwa hivyo vitu. Ina maana hata siku moja ikitokea atakuja kunigeuka hivyo. Mimi siwezi, lazima namfuata, niache afu na wewe.
Sasa sikiza kwa ngombe, wewe usimfuate kwanza, sikia. Mimi sitaki ugomvi. Sikia. Sasa ugombane naye, hebu nisikize kwanza bwana Messi. Sawa, tunaweza mimi naweza nikakuescort, unaweza kaenda, lakini nisikize kwanza. Huyu yeye ni shoga yako, shansoma. Mimi sihitaji mgombane, ila ninachotaka ujue ufanye kitu gani. Kwa sababu umeshamjua ni mtu wa design gani. Shansoma. Mimi shukuru Mungu leo Mungu amekuonyesha kwamba upo na rafiki wa design gani. Shansoma. Amesema hawezi kusema uongo. Kwani wewe Juma unasema si kina Juma wewe kina kweli ni wa kwako?
Hiyo haikuhusu kaka. Sawa, hiyo haikuhusu. Ila yeye ni rafiki yangu, anawezaje kusema hivyo? Yaani anawezaje kunigeuka kama hivyo? Siwezi kubali.
Msamee bure, msamee bure.
Hapa lazima nimfuate, yaani lazima nimfuate.
Sasa ukimfuata unataka kumwambia nini?
Hiyo so mimi si nilikwambia ndo nataka nimchallenge. Kwa hiyo haikuhusu, chochote nitachomfanya yeye haikuhusu.
Lakini mimi nakuomba, yani niko dadangu, niko sawa, niko chini ya miguu yako, nakuomba usiende kugombana na shoga yako, usigombane naye, nakuomba.
Kaka tushamaliza, mimi namfuata, nishamjua tabia yake basi. Wewe si nishafanya challenge imeisha basi, naomba niende. Naomba niende na haraka kwanza, niende kwake kwanza ndo niendeleze na hivyo vitu vingi.
Bwana, usigombane naye. Ah, usigombane naye bwana. Basi poa, nipe mic, nipe mic. Lakini nakuomba usigombane naye.
Shika takataka yako.
He, amekuwa hayo tena. Yaani bidada kanisimamisha vizuri jamani. Amenisimamisha vizuri kwa upendo. Kaka Zompa habari, tumefanya vizuri challenge. Dakika ya mwisho anambia shika takataka yako, yule anaondoka. Shukrani ya punda mateke. Wewe akata mwanangu Hamisi.